Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Philip Mpango amekaribishwa rasmi kuwa mlezi wa Chama cha Mapinduzi CCM mkoa wa Dodoma. Hafla hiyo ilifanyika huku Dr. Mpango akisimikwa kimila na kabila la Kigogo, ikiwa ni ishara ya kumtambua kama mlezi wa heshima wa mkoa huo.
Wagogo, mtu ambaye anawatazama wenzake wanamuita mdini, yaani maana yake huyu ni mchungaji wa watu wote. Kwa hiyo wewe ni mchungaji mwema. Kwa hiyo kuanzia leo jina lake ataitwa Daktari Philip Isidori Mpango Mdimi.
Mara baada ya kukaribishwa kwa heshima na utamaduni wa Kigogo, Dkt. Mpango hakusita kueleza changamoto zinazowakabili wananchi wa Dodoma, hasa migogoro ya ardhi.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mmefanya kazi nzuri, lakini sasa ninataka kuona nguvu zaidi katika kushughulikia migogoro ya ardhi katika mkoa wa Dodoma, sababu hii ndiyo kwa kiasi kikubwa inawafanya wananchi wetu, lakini pia wanachama wa Chama cha Mapinduzi kuwa na manung'uniko na hata kufikia hatua ya kususia uchaguzi. Kwa hili ninataka kuona msukumo zaidi, ushirikiane na Waziri wa Ardhi, lakini pia uongozi wa jiji la Dodoma katika kushughulikia migogoro hii.
Kwa upande wake, mwenyekiti wa CCM mkoa wa Dodoma, Alhaji Adam Kimbisa, alitumia fursa hiyo kuonesha ari ya chama chake kuelekea uchaguzi wa serikali za mitaa unaokaribia.
Tunatambua kuwa mwaka huu wa 2024 ni mwaka wa uchaguzi na mwakani. Sisi hapa Dodoma tuna kauli mbiu yetu, hapa hakuna kushindwa. Mkoa wa Dodoma ni shindi, shindi, bado bado, shindi, shindi. Na shindo hii ni kwa kura za Mheshimiwa Rais, kura za wabunge, kura za madiwani, na mwaka huu kura za vitongoji na mitaa. Sisi.
Mkuu wa mkoa wa Dodoma Rosemary Senyamule alieleza kuwa miradi mingi inayotekelezwa mkoani humo ni sehemu ya mafanikio ya utekelezaji wa ilani ya CCM.
Katika miaka mitatu ya serikali ya awamu ya sita tangu 2021/22 mpaka 23/24, mkoa wa Dodoma umeweza kupokea fedha za miradi kupitia halmashauri mkoa, halmashauri zake na taasisi ya TARURA, TANROADS, RUWASA, DUWASA na TANESCO kiasi cha shilingi trilioni 1.4 au na bilioni 400.
Benedict Msungu, Daily News Digital, Dodoma.